Wa Miss Sedi 2024 ambapo mshindi ameibuka Sara David kutokea mkoa wa Manyara. Lakini wakati haya yote yakiendelea, mchekeshaji na MC Pilipili naye pia ilikuwa ni miongoni mwa watu ambao walipata nafasi ya kutumbuiza jukwani, akiwemo pia msanii Jinako Jiwarawara. Lakini hii ndio ambayo ilikuwa ya MC Pilipili na kuweza kuwachekesha mamia ya wananchi wa mkoa wa Manyara akiongozwa na mkurugenzi wa Mati Super Brands Limited Bwana David Damian Mulokozi. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Karibu utizame video hii.
Mtoto akiwa mzuri utamjua tu kuanzia akiwa amezaliwa. Unajua akiwa amezaliwa mtoto alafu uko naye nyumbani, wale watu wanaokuja jinsi wanavyombembeleza mwanao it can tell. Yaani ukiona watu wanakuja wanamchukua mwanao alafu wanambembeleza vizuri, wanamsogeza hapa, wanamfanya jigijigiji, atata njuli, abrrr. Hapa very close, unajua mwanangu is very beautiful. Lakini ukiona watu wanamchukua mwanao, maana kuna watoto wanazaliwa na sura zao za ukubwani. Hivi unajua wale watoto bado mdogo, mtu anamwangalia mtoto mwenyewe wa kike, utasikia mjomba wake mtupu. Mtu anakuja anamchukua mwanao hapa anamwangalizia kwa mbali. Hapa anaanza kumbembeleza kwa kumtishia. We, hapo unajua hujazaa mtoto ni vampire. Sasa nimefurahi kwa sababu kila mmoja amependeza sana. Mgeukie mwenzako mwambie hongera kwa kupendeza. Mwambie umefunika. Mwambie kama hauna madeni. Lakini leo bwana, moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa sana, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wanababati, leo mimi moja kati ya kitu kikubwa sana nimefurahi sana kumuona Mheshimiwa Mkurugenzi Matt, Mkurugenzi David. Hebu naomba tumpigie makofi David Mulokozi. Sababu unajua sisi tumeangalia kwenye ile interview yake, tumemwona kijana wa chini lakini amefanya vitu vikubwa. Na mimi nilichofurahi, ana moyo wa utoaji. Haleluya. Ana moyo wa kutoa. Ana moyo wa kusaidia wengine. Ana moyo wa kusimama na watu wa chini. Ana moyo wa kusaidia watu waweze kwenda mbali. Kuna wengine hamuamini hapa. Ya mheshimiwa, nilikuwa naomba kama una 50,000 hapo. Kuna watu hawamuamini sasa kwa sababu imani ni kuwa na hakika. Hebu ngoja mheshimiwa aweze, sababu nyinyi hamuamini. Mheshimiwa. Hao analeta sasa. Nani? Nani? Keshia analeta. Wala keshia wala fanya hivyo bwana. Keshia fanya hivyo. Sasa nani wewe unachukua picha? Yaani mimi nitajifanya hapa naongea naye. Mheshimiwa utajifanya kama sisi ni marafiki wa muda mrefu sana. Yaani hata kama sichekeshi wewe jifanye unacheka ili tutokee kwenye video. Yaani wewe watanikoma hiyo. Sawa, sawa. Keshia yupi? Where is a green? Keshia kama alivyosema baba, maana huyu ni baba yetu. Keshia sasa wote tunyanyue kwanza mikono. Bwana imekuja jamani. Bwana sasa asante. Bwana mheshimiwa bwana, sisi unajua wewe tunakuombea afya njema. Alafu tunakuombea hekima iendelee kuwa kwako na uendelee kusimama. Ameamua baraka anayopata yeye anagawana na Watanzania wote ambao ni watu wachache. Maana unajua kwanza mashindano haya kuwa na zawadi ya gari, unajua ndio maana hata ofisi za juu huko zimetikisika, maana zawadi hii huwaga inatolewa kwenye mashindano ya kitaifa. Sasa leo mashindano haya yanaonekana kama ya kitaifa, afu yanafanyikia Babati. Afu na nyinyi wenyewe hapa mnaonekana mko vizuri. Hebu naomba tujipigie makofi. Hapa naona ni wafanyabiashara tu na watu wanaojiweza. Hata wasichana walioko hapa wamejilipia na wanajihudumia wenyewe. Ha? Very nice. Excellent. Safi kweli kweli. Mimi nimependa sana hiyo. Mheshimiwa bwana, mimi nakushukuru sana. Na tutaendelea kukuombea. Sasa sisi ni wagogo huaga tuna ile kuomba ipo ndani. Haleluya. Lakini sasa ndio maana hili shindano la gari sasa tangazo, shughuli itakuwa kwenye matangazo ya shindano lijalo. Yaani shindano lijalo likitajwa tu, mimi na mtoto wangu wa kike yuko sekondari, nitaomba mheshimiwa Shaba, naomba niruhusu kama mtoto wangu hawezi kuja naweza nikaja kumwakilisha. Maana ijayo mambo ya David Mulokozi, mshindi anaweza akapewa treni. Anaweza akapewa treni. Lakini Sedi pineapple flavor, oh my God, that's very nice. Yeah. Pineapple flavor. Yaani unakunywa kama vile unaendelea kutafuna kwenye juisi ya nanasi. Alafu ghafla unaanza kuona Kiingereza kina flow. Haleluya. Mambo ya kuwa unakunywa unajiweka. Wewe sura yako nzuri unapiga taratibu, unaendelea kuangalia vizuri, very nice. Uone, Sedi pineapple. Na mtu yote anayekupenda anakuletea vitu hivi.